Uhaba mkubwa wa mafuta umeikumba jiji la Nakuru baada ya bidhaa hiyo kukosekana katika vituo vingi vya mafuta. Uhaba huo uliwaathiri waendeshaji magari na pia waendeshaji wa pikipiki. Waendeshaji pikipiki walilalamikia uhaba huu huku wakisema bei ya bidhaa hii imepanda maradufu. Pia walilalamikia tabia ya wenye vituo vya mafuta kuwabagua na kuwauzia mafuta wamiliki wa magari peke yake. Ilimbidi kijana huyu kuacha pikipiki yake Nakuru na kusafiri kwa gari hadi Njoro kwa vile alikuwa na shilingi 50 tu, na wenye vituo vya mafuta walikataa kumuuzia mafuta hiyo ya petroli wakisema bei ya chini zaidi ni shilingi 100.
Saa hii nilikuwa na shilingi 50 kwa mfuko na nimeenda huko chini wamekataa kuniwekea. Nimeenda huko chini sijui venye kunaitwa, lakini wamekataa kuniwekea. Wamesema saa hii lita moja ni 65. Sasa hii inabidi niwache pikipiki hapa nipande gari niende mpaka Njoro niende mafuta. Ndio.
Walisema bei hiyo ya mafuta imeathiri biashara yao na huenda kaongeza bei ya usafiri.
Venye wanapandisha hii bei.
Yes.
Unajua hata sisi itabidi tupandishe mpaka gharama ya kubeba. Si ndio? Kwa sababu hata penye naona sioni gari inatupeleka pahali pazuri.
Yes.
Sasa hii nimetokea huko chini Flamingo. Ukienda kila pahali pamejaa. Unaona hata sometimes wanakataa kuwekea watu wa nduthi mafuta. Unaona? Watu wanashughulikia sana sana watu wa magari. Sasa hii ndio ile shida yenye tuko nayo. Mimi mwenyewe naenda mpaka Njoro.
Oh.
Ndio.
Asante, Mungu akubariki.
Wakazi wa Nakuru wamekuwa na hali ngumu sana baada ya bei ya mafuta kupanda juu. Katika pilikapilika zangu niliweza kutembea na nikafika katika kituo hiki cha mafuta ambacho ndio pekee kina mafuta katika sehemu hii ya Langalanga. Pale nyuma unaweza ona watu wa pikipiki ambao wanangojea ili wapate bidhaa hii muhimu. Kutokana na kukosekana pia kwa bidhaa hii, bei yake pia imeweza kuongezeka maradufu katika vituo vingi vya mafuta ambavyo vinapatikana sehemu hii ya Nakuru.
Naitwa Peter, mkazi wa Barut, Nakuru County.
Kuna shida gani hapa?
Sasa kuna uhaba wa mafuta jinsi unavyoona hii petrol station ndugu yangu hapa amekuwa nayo, lakini ni kama imsaidi na itusaidi, hatupati mafuta. Tunaamuka saa 12 kwenda kutafuta mafuta, lakini tunapata msongamano wa magari na mapikipiki. Sasa hii inatulazimu tuende nyumbani tukalale. Na mafuta lita moja sasa ni shilingi 170 na wanafunika pale kwa lita, huenda ni 230. Serikali, kama unaona hii video, serikali saidia bwana. Uhuru, Uhuru, si tunakulia bwana.
Hapa niko katika kituo cha Shell ambacho imebaki mahame baada ya kumaliza mafuta ambayo walikuwa wanauza. Magari mengi yanaonekana yakiingia katika kituo hiki cha mafuta na kutoka pasipo kupata mafuta. Pikipiki pia zimeweza kuathirika kutokana na kukosekana kwa bidhaa hii muhimu. Hapa niko katika kituo cha petroli cha J1 na unavyoona watu wengi ambao wanaendesha pikipiki wamepanga foleni katika kituo hiki cha petroli baada ya kukosekana na bidhaa hiyo ambayo ni muhimu kwa biashara yao. Hapa niko katika kituo cha mafuta cha Total na vile unavyoona kuna foleni ndefu baada ya bidhaa hii kukosekana katika vituo vingi vya mafuta. Magari mengi yanapiga foleni hapa ili kuweza kutafuta mafuta ambayo imekuwa ni adimu katika mji.
Naitwa Vincent Ndai. Hapo mafuta kweli kumekuwa na upungufu wa mafuta, na tunaomba kama serikali inaweza tusaidia kuileta, na pia bei imekuwa juu sana.
Yes.
Bei wanauza lita moja sasa imefika 161.